Katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, ndugu Amos Ntobi amesisitiza kuwa Chadema haitakubali kufanyika kwa uchaguzi wowote wa kitaifa ikiwa hakutokuwepo na maboresho na marekebisho katika mifumo ya uchaguzi. Akizungumza na Zaka TV kuhusu kauli ya No Reform No Election, Ntobi amesema lengo la Chadema sio kujitoa kwenye uchaguzi bali kuhakikisha kuwa uchaguzi hautafanyika kabisa ikiwa hakuna mabadiliko ya kweli katika mifumo ya uchaguzi.
Mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, maazimio ya kamati kuu ya chama chetu ni no reform no election, ndio maazimio ya kamati kuu ya chama chetu. Hivyo sasa wanachadema wote nchi nzima tutalazimika kuyaishi na kuyatekeleza kwa kauli na vitendo. Na sisi kama viongozi sasa tuna wajibu wa moja kwa moja kwenda kuwahamasisha wananchi, kuwapa elimu, kuhakikisha kwamba hii dhana ya no reform no election inakwenda kutekelezeka kwa vitendo katika uhalisia wake. Hilo ndilo ambalo liko mbele yetu sasa. Kuna mambo mawili hapa inabidi tuelewane. Tunapozungumzia no reform no election, tunamaanisha kama hakuna maboresho katika mifumo ya uchaguzi, hakutokuwepo na uchaguzi. Sijui kama unanielewa. Sasa watu wanakuwa wanachanganya hizi dhana mbili. Kuna kutokuwepo kwa uchaguzi kabisa, dhana ambayo Chadema tunamaanisha, na kuna kuto kushiriki uchaguzi. Sasa sisi hatusemi hatutoshiriki uchaguzi, tunasema uchaguzi hautokuwepo kabisa. Sio kwa maana sisi tutajitoa vyama vingine vishiriki, no. Tutatumia people's power kuhakikisha uchaguzi haufanyiki. Ndicho tunachomaanisha, sio kwamba sisi tutajitoa. Tafsiri yake ni nini? Wanachama wetu, wananchi kwa ujumla wajitokeze kwa wingi, watie nia kwa tafsiri kwamba tunaamini tutaishinikiza serikali kwenda kufanya marekebisho na maboresho katika mfumo wetu mzima wa uchaguzi. Ikishindikana basi uchaguzi hautokuwepo. Tafsiri yake ni nini? Si CCM watakaogombea, si Chadema watakaogombea, hakutokuwa na chama ambacho kitagombea. Tutafanyeje? Sasa tutaeleza tukifika kwenye mto. Yaani tutazungumza tunavukaje mto tukifika kwenye mto. Na by the way, kwa sababu pia vikao vya ngazi ya juu vinaendelea na hili wanaoweza kulisemea ni viongozi wa kitaifa, pia watatuelekeza nini cha kufanya. Lakini mimi kama katibu wa wilaya Nyamagana, hasa ukiniuliza katika mambo ambayo Nyamagana tunajiandaaje, Nyamagana tunatarajia nini, ninaweza nikakujibu vizuri zaidi kuliko issue za kitaifa. Dirisha la kutia nia halijafunguliwa leo wala jana. Nadhani ni takriban miaka miwili iliyopita, liko wazi. Japo sasa kwa mwaka huu sasa linaongezeka kasi kwa sababu pia ni mwaka wa uchaguzi. Rai yangu kwa wanachama wa Chadema wote, wananchi wote, dirisha la kutia nia, kuomba ridhaa ya chama, kuwania nafasi za uwakilishi serikalini liko wazi, wajitokeze. Chama chetu ni chama cha kidemokrasia, ni chama ambacho kinaheshimu katiba yetu. Kwa hiyo michakato yote itakuwa huru na haki. Nadhani hata dunia imetazama kupitia uchaguzi wetu wa ndani ya chama uliofanyika tarehe 21 Januari, ulikuwa ni uchaguzi bora kuwahi kutokea duniani. Hivyo sasa hata Chama cha Mapinduzi walipaswa wajifunze kutoka kwetu, kwa sababu sikio la kufa halisikii dawa, wao wana ya kwao, lakini ulikuwa ni uchaguzi bora kuwahi kutokea. Na ndiyo maana sasa unaona hata wana CCM wameshindwa kucomment chochote kwenye uchaguzi wetu. Badala yake wao wamefanya mambo ya kihuni kabisa. Katiba yao inaelekeza hivi, wao wanaelekeza hivi. Yaani ni mifumo ya kidikteta tu. Wao uliona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye kimsingi rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alivyoulizwa swali na mjumbe Mwasi Kamani kwenye ule mkutano mkuu wao juu ya utaratibu wa kumpata mgombea, Hakuwa na majibu ya moja kwa moja. Sasa watu ambao wanaweza kuminya demokrasia ndani ya chama chao hawawezi kushindwa kuminya demokrasia huko nje. Kwa hiyo unaona sasa Chadema ni kimbilio la Watanzania. Chadema tuwafanya vitu ambavyo vimenyooka kwa vitendo, sio kwa maneno. Yaani sisi tunachokihubiri kwenye katiba yetu hii ya chama ndicho tunachokwenda kukipractice. Kubwa zaidi, mwarobaini wa haya yote ambayo yamekuwa yakitokea katika chaguzi zetu na haya ambayo yametuweka kwenye huu mkwamo tuliopo ni sheria mbovu za uchaguzi, ni kanuni mbovu za uchaguzi. Kwa nini tunahitaji sasa? Tunahitaji mabadiliko makubwa ya mifumo yetu ya uchaguzi, kuanzia kanuni za uchaguzi, sheria za uchaguzi, muundo wa tume ya taifa ya uchaguzi. Of course wanaita tume huru ya uchaguzi, lakini hakuna uhuru wowote. Yaani ule muundo wa tume ya uchaguzi ni muundo wa kirasimu kuwahi kutokea. Kwa tunahitaji tupate tume huru ya uchaguzi kwa uhalisia wake. Sasa hii tume huru ya uchaguzi tulionayo ni tume huru tu kwa nadharia, jina tu tume huru, lakini ukiangalia muundo wa tume huru hakuna kila kitu pale. Kwa hiyo tunahitaji tupate tume huru ya taifa ya uchaguzi, tunahitaji tufanye marekebisho na maboresho ya sheria za uchaguzi, tunahitaji kanuni zitakazoongoza uchaguzi, kanuni zitakazosimamia huu uchaguzi ziwe kanuni bora zinazoendana na mazingira sasa, zitakazokidhi mahitaji na matarajio ya mchakato wa uchaguzi. Ndicho ambacho sisi tunakihitaji. Tunahitaji tume ya uchaguzi ifumliwe, viongozi wote waandamizi wa tume ya uchaguzi kuanzia ngazi ya taifa mpaka huku chini ni wateule wa rais. Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Yaani rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anakwenda kuteua mamlaka zinazosimamia uchaguzi, ili hali yeye mwenyewe ni mgombea katika uchaguzi huo huo, chama chake kinashiriki katika uchaguzi huo huo. Fair iko wapi? Sio kama tunaelewana? Haya, wakurugenzi hawa automatically ni makada wa Chama cha Mapinduzi, ndio wanasimamia chaguzi zetu. Watendaji ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Wakuu wa wilaya hawa ni wajumbe wa kamati za siasa, wajumbe wa halmashauri kuu za CCM huko huko kwenye maeneo wanayotoka, na ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama. Haya, kwa hiyo dasi unakuta dasi unakuta ndo mwenyekiti wa kamati ya rufani ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Tunahitaji tume huru ya uchaguzi, watu wasiwe wateuliwa wa rais. Sio kama tunaelewana eh? Watu wapatikane kwa CV zao, watu watoke kwenye vyama vya siasa, watu watoke kwenye asasi za kiraia, kuwepo na muundo wa uwazi, muundo huru utakaoweka watu kwa uwezo wao, kwa uwakilishi wao, ili sasa tuzielekee chaguzi zilizo huru na haki. Lakini pia sheria za uchaguzi hizi ni mbovu, hazisimamiwi vizuri, kanuni za uchaguzi. Tunahitaji ushirikishwaji na ushiriki wa moja kwa moja wa vyama vya siasa katika huu mchakato wa uchaguzi. That's why tunasema no reform, no election.